Mia Alex yuko wapi? Mia.
Yeah.
Tuli. Basi ngoja tuko kwa action yetu.
Tulia, tulia hivi. Sasa sikia. Kaa hivyo hivyo. Tulia hivyo hivyo. Naomba unisikize kwa makini. Alex mwanao amefanya nipoteze dada yangu na mdogo wangu. Kafanya mama yangu kakimbia nje kwa ajili ya kwenda kutibiwa. Mama yangu anateseka kwa ajili ya mwanao Alex. Kuna wewe utateseka kwa ajili ya mwanao. Na leo fundisho. Siku nyingine mafundisho tuwe tabia njema.
Wow.
Good job.
Yeah.
Yeah, let's go. Odi. Odi. Mama. Mama. Mama Alex. Mama. Mama Alex. Mama. Mbona kama uko sawa mama?
Sipo sawa kabisa mwanangu.
Shida nini mamangu?
Walikuja rafiki zake na Alex, wakamuulizia Alex. Nilipowajibu kwa sijui Alex alipo, walinichoma sindano.
Wamekuchoma sindano?
Sasa sijui ile sindano ni ya nini, maana najikuta nachoka, mapigo ya moyo yananienda mbio. Kwa hiyo
Hivi unafahamu hao watu ambao wamekuchoma sindano?
yani sijawamaki vizuri sura zao.
Ja is home akafanya hawa hawa samfla wawewi watu wote mawewi
Bwana bwaja hapo niga. Vipi hapo? Kwa vipi hapo Nunda? Ah. Poa. Samanini wanangu, sinajua yani hapo wenyewe mimi niko kuna kipengele kati yenu kipindi nane, manake nina shida naye.
Kwa nini unamtafuta KP? Afu yani wewe umetoka wapi na nani? KP wewe unaishi na gani?
Oa, KP mimi naishi naye na so kiugomvi wala nini, yani kiamani, so ni business issue. Na ndio maana nimekuja hapa kumtafuta KP.
Poa, boy, funguka basi. Wote ma-KP hapa. Sema shida yako.
Shida yangu mimi, yani kwanza inawezekanaje kwa nyinyi wote ni ma KP? Mimi nina shida na KP, so sina shida naye kiubaya, ni kwa wema. Saa
Wewe kuwa mwelewa basi. Wewe usitaki kuongea sana. Aya, KP huyu hapa.
KP ni huyu. KP, samahani, naomba kidogo tutoke kidogo eneo hili, twende pembeni pale na mazungumzo naye kidogo, ni business kidogo.
Oya, nisikize nikwambie kitu kimoja mwanangu. Yaani palipokuwa na KP pamoja na jamaa zake, hawezi akaenda pembeni afu akaliacha jeshi lake. Yaani hata siku moja. Wewe ndo maana ukaambiwa sisi sote ni jamii ya KP. Kwa hiyo kama unaishi na KP ongea tu hapa hapa, unaeleweka tu, mbona na unasikilizwa tu safi.
Poa, ishi ipo vipi? Kuna mwamba mmoja anaitwa Alex. Nahitaji nifahamu anapatikana wapi.
Wewe una uhakika na issue yako wewe?
Uhakika mwanangu.
Wewe sio ushavi mwanangu, sio wanamgambo hujatumwa.
Oa, ndo hapa.
Oh, ukija ukichanganya mwanangu issue yako juu uketa issue fake unajua.
Yaani hapo mwanangu, yaani mako dinda mako stamina fogo yai, si unajua.
Sawa.
Haribiki kitu, yaani issue kwamba nipajue tu napata nampatapataje Alex, yaani hiyo tu mwanangu. Si unajua?
Basi fresh, haina mbaya. Ujamaa kama ulivyosema anaitwa Alex.
Yeah.
Ni mweupe fulani.
Mwanangu namjua.
Alafu kama na mwili mwili hivi na ukimwangalia vizuri ana ndevu ndevu zile za umu zile.
Yeah.
Haina shida. Lakini wewe una hela.
Oa, ndo takuhusu hela mwanangu, hapa ndo nyumbani kwake. Sasa mimi nitakufanyishaje kazi bila kukulipa mwanangu? Hela zipo mwanangu, wewe unataka shilingi ngapi?
Sikia, kutokana na ishu yako jinsi ilivyo, mimi nataka 150,000.
Sasa sikiliza, tufanye kitu kimoja. Mimi nakugawa 200. Yaani nakuongezea na 50 juu.
Wewe ni 50 yani unaipandia kwa juu.
Na maana yake mwanangu.
Wewe mwanangu, hii
Wapo uhakika.
sio poa mwanangu. Oya, ishu yako mwanangu utaifanya. Tena nitaifanya ndani ya masaa machache tu. Kama ni hivyo yani fresh, haina neno yani.
Sasa nini hapo wenyewe askari wangu? Yaani ukifanya kama hivyo mimi utakuwa umenisaidia sana.
Ushaeleweka basi mwanangu.
Baridi basi hapo na uchawi. Yaani hapo wenyewe bila kuchoka hapo askari wangu. Yaani kusuma pene tu nyenye mbona mtafaidi matunda, mtakula matunda mpaka mtasasa wanangu, si unajua.
Alafu
Ila issue apatikane tu.
mwanangu unaongea kama isha mashauzi nini.
Baridi hapo uhakika.
Alafu kwanza hiyo nguo yako ya chini wewe uliovaa siku hizi hazivaliwi hizo.
Mkuu, kuhusu ile kazi ulitupa mimi na Jane ya kwenda kumtafuta huyo mtu, sidhani kama ule mtu atatusaidia, kwa sababu sehemu tulimkuta mtu mwenyewe mlevi, sidhani kama kazi ataitumika vizuri.
Unamjua huyo mtu?
Simjui,
Vipi, ulishawahi kumuona kabla?
sijawahi.
Sawa. Maana kuwaagiza ama kumuuliza je, muende naye pale, kwamba namjua vizuri, ni mtu mahiri sana, ndio kazi yangu mimi naamini inanyooka, inafanyika bila shaka. Kwa hiyo sioni kama kuna tatizo.
Lakini una uhakika kabisa huyo mtu atatutunzia siri?
Vipi kuhusu wewe, utatunza siri? Namwamini ataifanya hiyo kazi. Alafu ni mtu Mashuhuri sana, kuna watu wengi wamefanya naye kazi, pia ni mkongwe. Anaifahamu mitaa vizuri jinsi kabisa, jinsi ilivyo yote, na anawafahamu watu wote. Kwa hiyo naamini kazi yangu itaenda sana. Kingine ni mtu ambaye amefanya kazi na watu wengi sana. Kwa hiyo anajua hizi kazi jinsi zilivyo, na ni mtu ambaye anatambua kila mtu ndani ya wenyewe. Anajua nini anachokifanya. Alafu yule amelewa mwili tu, hajalewa akili. Akili yake inafanya kazi vizuri kabisa. Kwa hiyo kazi yangu itaenda kama vile mimi ninavyotaka.
Kama utaweza kunipa nafasi ya mwisho, ni mwenyewe nifuatilie kesi. Kuomba sana. Kwa sababu huyu mtu mimi simwamini.